Mambo vipi?
Safi tu, habari yako?
Salama, kwema.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Mchezo ulikuwaje? Maana mzani ni kama umecheza kwa sawa hivi, umelingana.
Kiukweli mchezo tuliwazidi kwa maeneo, lakini si bahati yetu. Wajua Mungu alipanga vyake, na kwa hiyo na sisi tulibahatika sana kuingia maeneo yao, lakini Allah hakutaka tupate ushindi. Tulipata nafasi nyingi za wazi, lakini hatukuweza kuscore. Lazima mchezo wa leo nijilaumu mwenyewe kwa sababu nilipata nafasi mbili za wazi, lakini sikuweza kuscore. Kwa hiyo ilinifanya mpaka niwe na huzuni, nipate kulia, kwa sababu ni mechi ambayo nilitaka na mechi ambayo nilitaka kuonyesha uwezo wangu na kuweza kuipa timu yangu ushindi.
Tuliona wakati umefanyiwa mabadiliko kutoka nje ulilia sana. Nini hasa kilikufanya ulie?
Yeah, kwa sababu ni mechi yangu ya kwanza na pia ni mechi yangu ya kwanza katika Kombe la Mapinduzi kucheza. Kwa hiyo nilitaka kuonyesha uwezo wangu na nilitaka kuipa timu yangu ushindi ili kusukuma katika hayo na kusukuma katika makundi yanayofuata.
Kwamba kwenye majaribio kwa SelemView au?
Hapana, ni timu yangu moja kwa moja. Si majaribio.
Malengo yako yalikuwa ni nini? Licha ya kufanya vizuri, lakini ulikuwa una malengo gani? Kwa sababu Mapinduzi Cup huwa wachezaji wengi sana wanaonekana hapa, kuna coaches wanakuwa wanakuja kuangalia wachezaji, lakini pia dirisha dogo limefunguliwa na bado halijafungwa. Kwa maana wewe kikubwa hasa mwenyewe ulikuwa malengo yako ni nini katika mchezo huu?
Kiukweli malengo yangu ni kuonyesha uwezo wangu na kama nitatokezea timu kunihitaji ni kwenda kuscore katika timu ambayo itanihitaji, kwa sababu niko huru, sina mkataba katika timu ambayo nachezea.
Nini sasa unajipanga kwa mchezo ujao?
Ni kuonyesha uwezo wangu binafsi na nitajitahidi mechi inayofuata Jumatano kwa mechi ya Simba nitakapoanza na kocha kinipa nafasi hata kama ni nafasi ya pili kuscore na kuipa timu yangu ushindi. Siangalie timu ambayo pengine sawa Simba ni timu kubwa, lakini naangalia na uwezo wangu na timu kwa ujumla.
Zungumza sasa na washabiki wa SelemView, ikiwa ni mara ya kwanza kwa SelemView mnacheza Mapinduzi Cup, lakini pia ligi kuu ndo mara yenu ya kwanza mmecheza kwa msimu huu.
Kwanza niwatake radhi mashabiki wa SelemView kwa kile ambacho kimetokezea, kwa sababu sikutarajia na sikudhamiria kile ambacho nimekifanya. Lengo langu na nia yangu ni kuscore na timu yangu kuipa ushindi, lakini kwa bahati mbaya nzuri Allah hakunijalia kupata ushindi na kutia goli katika mechi ya leo. Kwa hiyo nataka radhi na niwaahidi mechi inayofuata tutapata ushindi na tutaelekea katika nusu finali inayofuata.
Nikushukuru sana. Leo mmecheza na Mlandege lakini mmetoka sare kwa maana ya 0-0. Mnakwenda kukutana na Simba Sports Club ikiwa ni timu kubwa kwa hapa Tanzania. Iko nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC kule Tanzania bara. Unahisi kwamba utaweza kutoboa dhidi yao?
Yeah, inawezekana kwa sababu hakuna kinachoshindikana mbele ya jua. Simba anaheshimu, tuiheshimu ni timu kubwa na pia tunaheshimu ni timu ambayo inachukua ubingwa mara nyingi Tanzania. Na ni timu ambayo katika nafsi yangu naipenda sana. Lakini kwa hichi ambacho tutatokezea Jumatano, sitoangalia ushabiki, sitoangalia upenzi, nitaangalia timu yangu ambayo niko sasa inachezea SelemView. Lazima nipate matokeo katika mechi inayofuata Jumatano.
Nani ambaye utahakikisha kwamba mnabana sana ili kuweza kuperform vizuri?
Sasa tu kwa ujumla, yani mashirikiano, support, basi nitaweza kupata score.
Nani unamuhofia pale Simba Sports Club? Zungumza tu ukweli.
Rally Bwalya. Rally Bwalya, yeah.
Bwalya.
Ni fundi sana mpira, anaweza kufanya damu damu mpira kwa kuchezea na ni mtu ambaye anaweza kuachia pasi za mwisho. Kwa hiyo namhofia sana. Na beki zetu zilizopo kidogo hazinipi hofu, lakini kwa timu yangu nayo Simba ni timu nzuri. Kwa hiyo wana striker nzuri kama Kibu Dennis, ukiangalia Sako ni wazuri, wana speed tofauti na wanavyosema Mlandege.
Ukiangalia wachezaji kutoka Zanzibar ambao wamepata nafasi ya kucheza kule Tanzania bara, nini ambacho unajifunza hasa kutoka kwao na ni nani ambaye huwa unatumia muda mwingi sana kumwangalia?
Kwa Tanzania bara sana mara nyingi kutoka Zanzibar.
Ni mchezaji kutoka Zanzibar ambaye anacheza Tanzania bara.
Niseme tu kwa nafasi yangu mimi kwa sasa hivi yuko Zanzibar ni Hilika, lakini kwa sasa hivi naweza kusema Fei Toto kwa sababu ni mtu ambaye kidogo ana feinting na anakupiga mashuti mbali. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa namwangalia Fei Toto kwa sababu ni Tanzania, Zanzibar sasa hivi tunatuwakilisha kule.